Hatimaye zimesalia saa chache tu kabla ya shule za humu nchini kufungua milango tena kwa wanafunzi kurejelea masomo baada ya miezi 7 kufuatia janga la korona.
Na huku wanafunzi wa kidato cha nne, wale wa darasa la nane na nne wakitarajiwa kurejea shuleni hapo kesho, maandalizi yanaonekana kushika kasi katika baadhi ya shule, huku wazazi wakiwaandaa wana wao kurejea darasani.
Na mtazamaji, mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia matayarisho yalivyokuwa hii leo.
Ni shughuli ya unyunyizaji dawa katika shule ya msingi ya St George's hapa Nairobi. Hii ikiwa tu ni matayarisho ya mwisho kabla ya masomo kurejelewa rasmi kesho. Nje ya madarasa kuna maeneo ya kuosha mikono na kando na darasa kupunguzwa idadi ya wanafunzi, maeneo mbadala yametengwa kwa masomo ya jumla kuzuia wanafunzi kutangamana kwa karibu. Kwa kawaida darasa hili la 8PL huwa na wanafunzi 50, lakini kuanzia kesho ni wanafunzi 25 watakaosalia hapa, huku wenzao 25 wakipelekwa katika darasa la 6PL. Ndani ya mabweni hali ni sawia. Eneo ambako wanafunzi 6 walikuwa wakilala sasa watalala 4 pekee. Taswira ni ile ile katika shule ya msingi ya Hillside. Hapa kila darasa litakuwa na wanafunzi 16. Maeneo ya mankuli idadi imepunguzwa na sasa wanafunzi watakula kwa zamu, huku mabasi yakibeba idadi nusu.
We already have 25 classes which have been prepared. All right, 25 classes are available right now. So if we check the whole thing, we are actually set.
Katika maduka ya kuuza sare za wanafunzi na vitabu, biashara imeanza kurejea. Tulikumbana na wazazi na watoto wao wakiwa wamefika kununua sare na vifaa vingine.
I think government ingetupatia more time, wazazi wajipange proper, then wangeangalia kama wakirudi shule safety yao iko aje.
Bado so because nini zinaendelea kurise na bado naambia tuende shule, so bado tuko na hiyo uoga.
Lakini hali ni tofauti katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Wanafunzi wa shule 15 zilizojaa maji kutokana na mafuriko hawajui hatima yao. Cha muhimu kwao sasa ni kuona wamepata shule mbadala ili kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa mwaka ujao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.